Kendi uko shy?
Eh.
Nimeona Kendi ako shy.
Kama Kendi atakubali, mimi sina shida, sina shida na tribe, sina shida na mtoto. I'm just okay. Bora awe faithful na awe focused, ajue ni nini anatafuta. Niko Kilifi County, that is Mariakani. But I'm frequenting Nairobi almost every weekend. So kama ako sawa sawa na hiyo, sina issue. Kendi, bora uwe faithful, bora uwe honest na uwe supportive as a wife, then I'll have no problem with you. Yeah.
Okay. Mi nakupenda na ile maneno yote utakuwa unapanga, tutakuwa pamoja, nitakuwa pamoja na wewe.
Ni mhaga?
Eh?
Ni haga.
Unataka haga ama utaki?
Nataka.
Unataka. Hello, ni Sentava. Mambo vipi? So guys, maze, kaida yetu maze tunasemanga wasa wapatane, wapendane, waoane, wajaze dunia ama namna gani? So guys, leo maze nimejiona hapa na majamango wa power maze, walinbox wako single wanataka watu, nikawa pin location, nataka tupige nao story, tuone venye kunaenda. Bila kupoteza time, director, zumua bwana. Ehe, ni aje?
Poa.
Kwa majina unaitwa nani?
Naitwa Billy.
Unaitwa?
Billy.
Unaitwa Billy. Billy, umetoka wapi?
Toka Kisumu.
Wewe ni msawa wa Kisumu? Inja Kisumu.
Aja Kisumu baba.
Ehe, Kisumu kanye?
Ahero.
Ahero. Ehe, anja Manyata.
Erokamano.
Na kwanga mjaliwa Manyata. Ehe. So bro, uko na miaka ngapi?
Kona 35.
Uko na 35 years. Hapa Nairobi unakaa wapi?
Nakaa areas za Embakasi.
Wewe ni msawa huko Embakasi. Ehe. Sasa fanya hivi bro, angalia hapo kwa kamera, ambia waseme hivi, mbona ulini inbox?
I've been single for a while now, na ndio maana niliamua ni ku inbox juu natafuta mwanamke. Yes.
Ehe, uko single unataka mtu.
Ndio.
Ehe, umekuwa single maybe for how long?
2.5 years now.
2.5 years. 2.5 years hakuna karembo umeona tu maybe hapo Embakasi ukafanya.
Ah, unawaona lakini hawako serious. Eh,
Oh, ni ile wako lakini kupata ule mwenye ako serious ndio ngumu.
hawako serious kabisa.
Ehe. Bila kupoteza time guys, pia niko hapa na mrembo mazee, pia nataka akuje hapa tupige na story tuone rada niga niga hey. Come come come. Ehe, tuko hapa na mali safi. Director, umemzoom? Ehe, mambo?
Poa sana,
Sasa tunafanyanga aje? Kuja hapa sasa. Hakuje bas. Hapo tuko sawa, si ndio? Ni aje?
poa sana.
Kwa majina unaitwa nani?
Naitwa Doris Kendi.
Unaitwa Doris Kendi. Doris Kendi, umetoka wapi?
Isiolo.
Wewe ni msawa Isiolo. Isiolo mnakwanga Masai ama?
Unakuanga Oria wa Meru. Eh.
Oh, sasa wewe Kendi ni Mumeru.
Mimi ni Mmeru.
Ehe, mgeni.
Nga.
Ndio hiyo sasa najua kwa Kimeru mimi ni Mmeru. So Kendi, hapa Nairobi nakaa wapi?
Inaishi Kasarani.
Wewe ni msawa Kasarani. Uko na miaka ngapi?
37.
Uko na 37 years. Ehe, do you have maybe a kid?
Yes.
Uko na mtoto msichana ama mvulana?
Msichana.
Uko na mtoto msichana. Ehe, uko na hapa Nairobi ama kwa nyumbani?
Ako nyumbani.
Wako ushago. Ehe. Sasa fanya hivi Kendi, angalia hapo kwa kamera, ambia waseme hivi, mbona ulinibox?
Nilikuwa box juu niko single.
Ehe.
Nilikuwa nataka mtu.
Eh?
Nilikuwa natafuta mtu.
Ehe, uko single unataka mtu.
Eh.
Umekuwa single maybe for how long?
One year.
One year. Maka mzima bana pale Kasarani kuna kajamaa kashono tu napita kakafanya asks.
Sijawahi ona.
Hujaona bado. Ehe. Guys mazen, I hope mnafuatilia venye kunaenda. Wacha turudi kwa jamangu wa power hapa. So bro, nataka ufanye hivi maybe, uangalie hapo kwa kamera, uambie waseme maybe in your last relationship nini ilifanyika nini kesho kukubaliana na Kendi asirepeat the same mistake.
Ni kukuwa unfaithful tu, hiyo ndio issue na just someone unfaithful. Hizo ndio zinakuaga changamoto sana. Eh, kama mtu hayuko faithful. Yeah.
So ulikuwa na mwanamke but hakuwa ile faithful.
Yeah, juu unafanya kazi mahali, yeye ako mahali, so ukimwacha na hiyo space anafanya zake. Yeah.
Oh, ni ile unafanya kazi mbali, yani long distance relationship. Umemwacha kwa nyumba, umeenda kazi maybe hata kama ni wiki, yeye naye ako mambo yake.
Eh, wiki ama wiki 2 hivi ukitoka utapata tu anafanya zake.
So hiyo ndio iletanga issue ukaona haiwezi make.
Ah, haiwezi.
Alikuwa na mtoto maybe?
Tuko naye na mtoto mmoja.
Ehe, haya. Ehe.
Though ni mimi ako under my custody, ni mimi niko naye.
Wewe ndio uko na yeye. Ehe. Sasa fanya hivi Kendi pia, angalia kwa kamera, ambia waseme hivi in your last relationship nini ilifanyika ndio in case ukibaliana na Billy asirepeat the same mistake.
Mimi ile mistake ilikuwa nimeolewa na pastor. Pastor sasa nikaona mambo yake iendi poa juu ya wanawake wengi. Sasa mi nikaona wacha tu tuwachane na yeye juu alikuwa ameshanioa. Sasa unajua nikaona unamkuta na huyu, saa siku ingine nikamkuta wakiwa na ndemu mwingine. Sasa mi nikaona wacha tu ni tuwachane hivyo tu.
So unasema ulikuwa na pastor na pastor anakatiana sana.
Kabisa. Nilikuwa nimeoleka na pastor.
Na alikuwa anakatiana washirika ama ni nini tu?
Washirika.
Mpaka ukampata siku ingine.
Kamshika tu nikapigiwa simu na nikaenda nikamkuta kwa hiyo nyumba tu.
Wow, pastor bwana. Wewe pastor waache hayo machezo bwana. Unaenda aje na washirika bwana? So hiyo ndio uliona ukaona haiwezi make.
Nikajiondoa tu.
Sasa bro, niko hapa na mrembo anaitwa Kendi ametoka Meru, alinibox ako single, nataka mtu, nataka uongee na yeye, alafu utaniambia Sentava. Naona Kendi ako sawa, tu connect, ama Sentava. Naona maybe Kendi yuko sawa, niendelee kutafuta mtu mwingine. Uko sawa na hilo?
Niko sawa bro.
Kendi, niko hapa na Billy. Billy ametoka Kisumu na ako hapa kikazi. Nataka uongee na yeye alafu utaniambia Sentava, naona Billy ako sawa tu connect, ama maybe Billy hayuko sawa, niendelee kutafutia mtu mwingine. Uko sawa na hilo? Uko sawa, si ndio? Haya bro, time ni yako.
So kama Kendi atakubali, mimi sina shida, sina shida na tribe, sina shida na mtoto. What else? I'm just okay. Bora awe faithful na awe focused, ajue ni nini anatafuta. Kama atajua hizo, mimi sina shida. Juu kwa maisha najua hakuna kitu tunaweza fanya bila the other party's help. So tunasaidiana kimaisha and I think if we know what we want then we are good to go. Yeah.
Uko na swali maybe Kendi?
Kai, mi sina swali.
Hauna swali? Hey. Haya bro, uko na swali kwa Kendi maybe?
Oh, hapana, ni ile tu distance ndio shida kidogo. Niko Kilifi County, that is Mariakani. But I'm frequenting Nairobi almost every weekend. Naweza kuwa hapa. So kama ako sawa sawa na hiyo sina issue.
Ah, ndio huyu hapa muulize.
Ako sawa ama si amesikia?
Niko sawa.
Eh?
Niko sawa na hiyo.
Uko sawa na hiyo? Haya kivyako guys, naona hapa wajamangu hapa ni kama hamuna maneno mingi. Eh? Hamuna bro, hauna hata maswali zingine zozote tu. Yaani.
Maswali sahi hapana. Sahi for now, we are just good to go. We can give it a trial.
Kendi, hauna hata swali unaweza uliza tu, hata at least jamangu hapa feel niliulizwa swali na huyu mrembo.
Ile kitu na ingeza muuliza. Sasa juu mliachana na bibi, aliolewa ama ako tu?
Mimi sijui pia kama nikikuuliza pastor unajua status yake utanijibu. Mimi nikiachana na mtu nafikiria hata penye yako sitaki kushughulika nayo. Juu ni mtoto niko nayo saa hii. Sasa mbona nijue anafanya nini penye yako? So sijui anything about her.
Uko sawa?
Niko sawa.
Guys maze, I hope mnafuatilia venye kunaenda. I hope mnafuatilia venye connect inaenda. So bro, kivyako Kendi akoaje?
Ako sawa, sio ni shida. Sina shida kabisa na yeye. Yeah.
Kendi, kivyako Billy akoaje?
Ako sawa kabisa.
Ako sawa tu connect? Guys maze, kama uko hapo nje maze, I hope mnafuatilia venye kunaenda. Niko hapa na jamaa wangu hapa anaitwa Billy na niko hapa na Kendi. Nikaona connect ya leo naona inaenda sawa. Kama uko hapo nje maze, uko single, unataka kwa show yetu ama uliona mtu kwa show, inbox hapo WhatsApp 0795968188. Na basi ndio maze, nimeona mtu kwa show ama niko single nataka mtu ni connect. Nitaku reach out tuone venye kunaenda. Sasa tukimalizia bro, nataka uangalie mrembo, umwambie maneno ya mwisho tukimalizia. Maana hamna mambo mingi. Ama kuna mambo?
Tuko na mambo mingi, ni ile there's time for everything. For today ilikuwa hiyo kujuana, at least as time goes by we shall be knowing each other better and better. So I won't feel vibaya kurudi tena hapa tukiongea maneno za venye tunaendelea na Kendi. So ukinialika tena ama usiponialika next week, naweza kuja anytime so that niseme venye tunaendelea na yeye. Yeah.
Sasa ambia mrembo maneno ya mwisho tukimalizia saa hii for today yani.
Mimi bora Kendi, bora uwe faithful, bora uwe honest na uwe supportive as a wife, then I'll have no problem with you. Yeah.
Kama atakuwa supportive wife na akuwe mke mzuri, hauna shida na yeye.
Kabisa.
Haya Kendi, tukimalizia nataka uangalie Billy, umwambie pia maneno yako ya mwisho tukimalizia for today.
Okay. Mimi nakupenda na ile maneno yote utakuwa unapanga, tutakuwa pamoja, nitakuwa pamoja na wewe.
Ile mambo yote Kendi uko shy?
Eh.
Nimeona Kendi ako shy. So ile mambo yote atapanga, mtakuwa pamoja na utamsupport.
Mm.
Guys maze, I hope mnafuatilia venye kunaenda. Sasa hii couple ya leo naona hawana maneno mingi guys. Sasa hii ndio ile ya mwisho. Na Kendi amesema ako shy. Hii ndio ile tunasemanga ile ya kufinalize the deal. Mtu anakula hug, tunapiga makofi, tunajua mambo imeenda sawa, then tunawaachilia hawa waende, sisi tuendelee kuconnect watu wengine. Uko sawa bro?
Sina issue na hiyo.
Kendi uko sawa?
Niko sawa.
Uko sawa? Haya ndio hiyo sasa. Ehe. Hey. Guys, makofi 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 hapo nje. Makofi ehe. Ehe, guys mazee, sisi tunafurahianga sana tukileta watu pamoja mazee, na hiyo ndio kazi yetu na pia tunashukuru sana. So bro, nimekupea mrembo na roho moja. Take your time, muongee na mrembo, alafu mtaniambia venye kunaenda ama ni aje?
Asante bro.
Ehe. Haya Kendi, pia niko hapa na Billy. Billy anakaa machua. Though nimeona nyinyi hamna maneno mingi, lakini inaweza kuwa maneno kwa kamera ni kidogo, lakini outside the camera mambo ni mingi. Ama ni aje?
Eh.
Pia utaongea na Billy alafu mtaniambia venye kunaenda juu naona nyinyi mko machua.